Tumie nafasi kuangaliza. Ukristo sio koti unaloweza kulivua na kulivaa. Ukristo ni maisha. Haipendezi sana kumsikia muumini ambaye ama ana heshima ya kuwa mzee wa kanisa ama hana heshima hiyo, ama ana heshima ya kuwa mshiriki, huyo huyo akapewa tenda ya kujenga barabara, lakini huyo huyo barabara ikajengwa chini ya kiwango ingawa amelipwa fedha zote. Haileti maana kusikia Mkristo mshiriki mzuri ama mzee wa kanisa anafika mahali anakwepa kodi. Haingii akilini kusikia Mkristo muumini mshiriki anaingia humu ndani kwa unyenyekevu kabisa, akishafika kutoka pale kwenye mlango, huko nje unasikia ni msagaji, huko nje unasikia ni shoga, huko nje unasikia ni basha. Humu ndani haonekani hivi, lakini akishatoka huko nje amevaa koti jingine. Tuwakumbushe, mamlaka hizi mbili, ya Kaisari haina maana ya kwamba ufanye vibaya, wala hii ya Mungu haina ya maana kwamba ufanye vizuri huku tu. Mamlaka hizi mbili zimewekwa pamoja ili kutufanya tuweze kuishi salama katika nchi. Nitumie nafasi kulikumbusha kanisa, anayekwepa kodi ni sawa na asiyetoa sadaka. Mwizi ni sawa na mdokozi yoyote. Kristo anatukumbusha katika safari hii unyenyekevu wake utuonyeshe ya kwamba tunapoishi katika ulimwengu huu tunapaswa kujitoa katika nafsi zetu kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe. Wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyoamua. Furaha yangu na furaha ya kanisa tumekukumbusha, ni wajibu wako kwenda kufanya kama Kristo anavyoamua. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.